Wazazi wenzangu wengine wenye wamekaa hapa, nawaomba, it's a community thing, it's not only a kids thing, it's not only a government thing. Mwenye una uwezo, we can all do these charity things, tukanunulia wasichana. Unaweza kusema leo mimi na donate hata do box mbili tu, una donate to a school. It's beautiful. Wewe ukijitokezea kama wewe ukasema natoa boxi mbili, mtu mwingine akitoka, watu 10 wakitoka, the community is already empowered. So let's join hands. Thank you so much, kids. Thank you so much, the government. Nawashukuru waandishi wa habari. Thank you very much for having me here. Thank you.
Ambayo linakuwa haijarutubishwa. Sasa wakati wa damu hiyo kutoka, unatakiwa ujihifadhi wewe kama msichana, kwa sababu huwezi damu tu ikatoka hivi. Ili watu wengi wanakosa elimu kuhusiana na njia ya kujihifadhi na wanaona hedhi ni kama kitu cha ajabu, lakini ni sehemu ya mabadiliko ya maumbile na pia ni sehemu ya ukuaji wetu. Hauwezi kuzaliwa wewe au mimi bila hedhi. Hedhi salama inatakiwa iwe kwa kila mtu ili mimi na wewe dunia hii tuwe wengi. Wasichana wengi wanapitia changamoto mbalimbali wanapokuwa katika kipindi cha hedhi. Wanakosa njia nzuri na thabiti za kujihifadhi. Pia wanakosa elimu kuhusu njia za kujihifadhi. Ndio maana kunakuwa kuna magonjwa mbalimbali kama saratani na mengine ambayo wasichana huweza kuyapata kutokana na kukosa njia sahihi za kujihifadhi. Hivyo nashauri elimu kuhusiana na masuala ya hedhi salama itolewe kwa wasichana wote.
Wawe na nguvu muda wote, kwa sababu wanajiamini kwamba sisi hapa tupo katika hali ya usalama, sio kama mara kwanza kile kitambaa kinachafuka, lakini ile inakaa kwa sababu wenyewe ina layers 8 na yenyewe inaweza ikakaa muda wote, lakini kwa masaa 6 tu. Kwa hiyo wenyewe watoto wa kike wanajiamini hapo katika hali ya usalama zaidi. Kwa hiyo kwa kitu hiki kidogo tulichokipokea ni kitu kikubwa sana, na tunasema asante. Mungu azidi kuwabariki na wafanye hivyo hivyo katika shule zingine. Basi ndio nalo hivyo.
Pisha dogo, pisha.